Ya wangu wa leo, hotuba yangu, angalau kila wiki jaribu kuwaweka chini watoto wako. Watoto wako wakalishe chini, iwe kuna mjadala ndani ya nyumba, ushirikiano ndani ya nyumba, shura, unakaa nao watoto, uwaeleze watoto Mwenyezi Mungu anataka hili, Mwenyezi Mungu anataka hili, Mwenyezi Mungu anataka hili, babako anataka afanywe hivi, mamangu anataka afanywe hivi. Ndiyo maana nawaambia vile watoto tuwafundishi maadili mema ya Kiislamu katika mirathi, katika urithi. Kuna watu tuko nao hapa msikitini wanapeleka kesi zao za urithi katika mahakama za kinaswara, sababu hatukuwafundisha maadili. Wewe mzazi kumkalisha chini mtoto wako kumfundisha kwamba mimi sheria yangu na sheria ya Mwenyezi Mungu ni kadhaa kadhaa kadhaa. Saa hii watu wanashika mapanga, saa hii watu wanapelekana wapi? Katika mahakama ya kinaswara, sababu ya mirathi, sababu watoto wetu hatukuwafundisha maadili mema. Waqala Allahu Ta'ala, na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia na hutuba, anasema kuna wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu, tunakuomba Mwenyezi Mungu katika wake zetu na watoto wetu utupe vitakavyoburudisha macho yetu. Mwanzo nilitangulia kuzungumza nikasema ili upate mtoto mzuri na mtoto mwema ni wewe uangalie ni nyumba gani umeenda kuchagua mke, na mke nyumba gani ameenda kuchagua mume. Angalieni, kuna mzazi mmoja, kuna mtoto alikuwa anasoma madrasa, nikimalizia kisa, mtoto alikuwa akisoma madrasa, huyu mtoto akawa madrasa na ananoa punk, nyoa punk na ile inaitwa kidiku. Kila siku mahali anamwambia mtoto, kamuite babako. Mtoto amuite baba, kamuite babako, mtoto amuite baba. Basi siku moja mahali akaenda kwa nyumba akamkuta mzazi. Kuangalia mzazi mwenyewe vile alivyo, baba alikuwa ashatosheka. Baba mwenyewe amekata hii, amekata hii. Sasa wewe unakuja kumuoa, family ni ya mavuta, kuvuta bangi, ni walaji miraa, mama ni mlaji miraa, baba ni mlaji miraa. Unaenda kuoa msichana, utapata mtoto mwema? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alimu auladakum bisab'a, alimu auladakum bisab'a wadhribuhum bil'ashar. Hadithi inaendelea, lakini nataka kipande hiki kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wafundisheni watoto wenu kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume wakiwa na umri wa miaka 7, na wapigeni wakiacha kuswali wakiwa na umri wa miaka 10. Je, sisi tunawapiga? Kisa kingine, kuna bwana mmoja, unajua hao wasomi wakisoma sana, maprofesa wanakosa kufanyaje? Wanakosa kuoa, wanaoa washakuwa wazee. Kuna bwana mmoja yeye amekaa shakuwa mzee ndiye akaja kuoa. Wakati ameoa huyu bwana akafanyaje? Ameoa, Mwenyezi Mungu akamjalia mtoto. Haya, siku ya birthday zao akaalika watu, wakaja wakaleta zawadi, kila mtu zawadi, kila mtu zawadi. Ana rafiki yake mmoja anaona, mbona haleti zawadi huyu? Wenye kuleta mafunguo za gari, wenye kuleta vitanda, wenye kuleta nini, ni profesa mtu katika mji. Rafiki yake akasimama, naomba kipaza sauti, akapewa. Bwana, mimi nataka nizungumze mbele ya hadhara wote wasikie. Mimi nataka nichukue mtoto wako huyu, mimi nitamlea mpaka afikishe miaka 7 nitakurudishia. Sasa watu wakaona, huyu anataka kumlea. Hebu angalieni nini? Hao wametoa zawadi wenye magari. Huyu anataka nani ambaye ni bora ambaye anatoa zawadi iliyo nono? Basi yule bwana akasema nipe na mimi kipaza sauti. Akasema bwana, mimi nikikupa mtoto wangu, wewe wape hawa, mpe mtoto, kama ni gari leta, kama ni vitanda leta, kama ni beseni leta, kwani mpaka umlee tu? Akasema mimi nataka nimlee. Akasema basi ukishamlea mtoto wangu kupa mpaka akija kuja ana miaka 7, atakuwa hanijui tena mimi, atachukua maadili yako wewe. Kwa hiyo ndio sisi tuwalee watoto wetu kwa maadili mema, kwa maadili yaliyo mazuri, kwa tabia zilizo nzuri. Umeelewa ndugu zangu Waislamu? Tuwalee watoto wetu kwa maadili ya mazuri na tabia iliyo nzuri.
Namalizia na hadithi yangu hii ya mwisho. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wal amiru ra'i wal rajulu ra'i ala ahli baitihi wal mar'atu ra'iyati ala baiti zawjiha wa waladihi fakullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Namalizia na hotuba yangu, watukufu wa waumini wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi sote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa na amir, kiongozi, imamu. Yani amiri katika sheria ya Kiislamu ni kiongozi, na kiongozi ataulizwa juu ya vile alivyowachunga watu wake, jamii ameichungaje, wale watu amewachunga vipi. Warajul ra'i ala ahli baitihi, na mwanamume ni mchungaji katika nyumba yake. Walmar'ati ra'i ala baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamke ni mchungaji katika nyumba yake na watoto wake na mme wake. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, sote ni wachungaji na kila mchunga ataulizwa amechunga nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.